Hapa tuna umeme utokanao na radi na madhara yake. Radi tunazisikia kila mara. Hii radi, umeme tulioongea sana ni umeme tiririka, sio? Huu ni umeme tuli. Tulijifunza hivyo hivyo, si ndio? Kuna wenyeji wa Kigoma kama wawili watatu, sawa? Kigoma, Kagera, radi zimekuwa zikisumbua sana. Kigoma juzi nisikia radi imepita ndani dirishani ikamuua mtoto, sio? Kwa hiyo mvua ikinyesha roho inakuwa juu. Eh? Mnafanyaje sasa?
Nafikiri ni ya kawaida tu, sema matokeo yake ndio yanafanya watu wajue kwamba labda zitakuwa zina namna nyingine, sababu hakuna radi ambayo inaweza kapiga tu kila siku. Mvua ikinyesha ikipiga radi inaondoka na watu. Mvua gani ya kila siku? Hapana. Kwa lakini mvua tu ni ya kawaida, sema kuna mambo tu ya kibinadamu ndio watu wanapitia humo.
Sasa sijui mifumo yetu kama ina data ya kutumwa pia, yaani lightning protection, sina uhakika kama zina data na ile ya kutumwa. Inawezekana zikasaidia.
Sina uhakika.
Na radi hapa tunaongelea umeme mkubwa sana in terms of KA wanasema ni kilo ampia. Madhara yake ni makubwa mno ikiwemo vifo. Sawa eh? Mimea, kuharibu mimea na kila kitu. Namna ya kujikinga na radi hapa tutaona tuna kitu tunaambiwa tusikae kwenye miti na vitu vya mfano wake. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu radi ikipiga inapiga kitu ambacho kina conduct umeme kwenye eneo lile ambalo ni kirefu kuliko kila kitu. Inawezekana wewe ndio mrefu, yaani uko pale mbugani, hamna mti, hamna nini, kwa hiyo radi itafuata wewe, kama ni nyumba, kama ni nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunashauriwa tukae ndani kipindi cha mvua, lakini na ndani na penyewe kuna kitu kinaitwa lightning protection. Hapo kuna kama unavyoona kuna lightning air termination network, tape inayoshuka chini. Hii ni simple, sawa? Nafikiri kuna complicated system kutegemea na wapi tunafunga, na kuna vifaa vya kisasa. Sasa hivi kuna vitu vinaitwa hizi early emission system ambazo tunaweza kufanya surface, sawa? Hivi vifaa tunavyo, tunaviuza pia. Yaani sisi ni one stop shop ya vitu ambavyo vinakosekana kwenye soko. Viko. Kwa hiyo mtu akihitaji vitu na akihitaji design tunamsupport pia. Sawa? Inategemea. Kwa mfano kuna mashule, sisi mafundi ndio tuko karibu na client. Kwa hiyo wewe ni balozi mzuri wa kuambia jamani, tusipigwe na radi bila sababu. Huu mfumo wetu wa shule, hata nyumba, tunaona hii nyumba nyingine ni ndogo kabisa. Sawa? Kwa hiyo unaweza ukaweka kwenye mfumo wa nyumba yenu ya kawaida. Kwa mfano nyinyi ambao mko Kigoma, hata huko Kagera, sehemu ambazo Geita, mashule mtu. Na siku juzi imepiga Songea, bahati nzuri wamenusurika watoto sio 40. Sawa? Ni hivi vitu vya kufundishana tu na kuelimishana. Kuna hii nyumba ndogo hapo, unaweza ukaona na nyumba kubwa, lakini ni network tu za kawaida. Na kwenye minara pia, minara mingi ina hizi nani? Yaani ina hiyo lightning protection system. Zinatofautiana. Kuna ambayo ni hii ya kisasa inataka hiyo kabla haijatoka kwenye mawingu, nafikiri kutengenezwa inaweza ikakamatwa vile vile. Sasa basi, kuna hii mifumo ambayo iko kwenye, tunaweka kwenye roof ya nyumba, tunashusha chini kama mchoro tulivyoona. Hapa kuna kitu kinaitwa cone of protection. Ni eneo lipi ambalo linalindwa? Kwa mfano, kama unaona hapo kwenye mchoro wetu tumepiga 45 au 60, hiyo H 1.7 of H, ile eneo lote limelindwa na radi. Yaani kwa mfano hapa kama kuna jengo refu au mnara mrefu, automatic wa chini wote kwenda kama mita 200 tunakuwa tumelindwa. Sawa? Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini radi madhara yake ni makubwa vijijini kuliko mjini? Sasa mjini tuchukulie Mlimani City, kuna majengo marefu mengi sana, na majengo marefu mengi sana wanazingatia. Sawa? Kwa hiyo unakuta karibia kama Sinza nzima imelindwa bila kujitambua. Yaani watu wote ni vyumba vidogo vidogo. Lakini Kigoma sasa labda ambako unakuta ndani hamna majengo marefu kama hapa Tabora, inawezekana labda ghorofa hazipo ndefu sana ambazo zina lightning protection. Kwa hiyo automatic nyumba nyingi hazijalindwa. Ndio maana radi unakuta inaonea sana maeneo yale kuliko maeneo ambayo yana majengo marefu.
Tahadhari kwenye pembezoni mwa mji, wanakuambia tusitumie mwavuli, sawa? Kwa sababu ukiwa unatembea alafu ukatumia mwavuli, ile sharp point inakuwa kama air termination network, radi ni rahisi kupita na kukufuata. Tunaambiwa tusikae chini ya miti mirefu ambayo ni mbichi, kama miti inajiegemeza mvua, ni rahisi radi kupiga.